The mind is the battlefield and the spiritual battlefield is the mind. Akili ni uwanja wa vita na ulimwengu wa kiroho ni uwanja wa vita. And the spiritual battlefield is the mind. They are not two separate war, they are the same war. Sio vita mbili tofauti. Vita vyenye viko kwenye akili yako ndo vita vya kwenye ulimwengu wako wa kiroho. Vita ambavyo vipo ndani ya akili yako ndiyo vita ambavyo vipo ndani ya ulimwengu wako wa kiroho. Happening on different layer of the same reality. Vinatokea katika layer tofauti wa uhalisia mmoja. The mind is the doorway to the spirit. Akili ndiyo njia ya kuelekea kwenye spirit yako. Your mind is not just a brain inside your skull. Akili yako sio tu ubongo ambao uko ndani ya kichwa chako. It is the interface between your physical body and your spiritual self. Hiyo ni mlango au kilalo katikati ya mwili wako hapa duniani na wewe wa kiroho, na wewe kwenye ulimwengu wako wa kiroho. Layer and what happened there. Physical mind, akili ya hapa kwenye ulimwengu wa uhalisi, ulimwengu wa macho, ulimwengu wa nyama. Kitu what happened there, kinachotokea kwenye ulimwengu wa kiroho. Thought, memory, decision, fear, wazo, kumbukumbu, maamuzi, uoga. Spiritually mind. Spiritually mind, institution, ancestor connection, divine guidance, protection. Hii institution nishai translate sana, niko na isahau sahau yake ya Kiswahili. Ancestor, mababu, divine guidance, ulinzi wa kiroho, ulinzi, mwongozo wa kiroho na ulinzi wa kiroho, protection. The battlefield. The battlefield where foreign thoughts, parasite attack, causes try to enter the take root. When a spiritual attack comes, it always hit the mind. Shambulio la kiroho linapokuja, linashambulia akili yako kwanza. It always hit the mind first, because if the enemy can control your thought, they can control your emotional, your actions and your life. Kwa sababu kama adui anaweza kucontrol mawazo yako, ataweza pia kucontrol hisia zako, matendo yako, mpaka maisha yako. Hii sehemu ni kubwa sana, ngoja nirudilie tena. Shambulio linapotumwa kwako au shambulio linapokuja kwako, litapiga kwanza Kwenye akili yako, kwa sababu kama adui yako anaweza kucontrol mawazo yako, ataweza pia kucontrol hisia zako, matendo yako, mpaka maisha yako. That's how deep it is. How the war work both realm at once. Jinsi vita vinavyo kuwa katika ulimwengu zote mbili kwa nyakati moja, yaani jinsi vita vipo katika ulimwengu wako wa kiroho mpaka kwenye ulimwengu wako wa nyama. Attack on the mind. Attack on the mind. Fearful thought. Shambulio kwenye akili itakuja kama vile wazo la uoga. Na attack on the spirit, shambulio kwenye spirit, spiritual litakuja kama spiritual oppression, yani kukandamizwa kwa kiroho. What it looks like, itaonekana aje kwenye ulimwengu? Itakuwa aje? Yani ipoje? Panic, dread, hopeless. Unakuwa panic, unakuwa vuka, yani wetu unakuwa unatoka jasho ama nini, na unajiona kama vile ni wewe ni hopeless, una msaada wote ule. Attack on the mind, shambulio kwenye akili yako. Confusion, unakuwa kama vile unachanganikiwa, hauelewi na nini. Attack on the spirit, block institution. Kwenye spirit inakuwa kama vile block institution. Sina internet ya mzuri hapa, ningeangalia hii block hii institution kwenye nani tena. What it looks like, you cannot make decision, feel lost. Inakufanya wewe unaona ujione, yani hauwezi kufanya maamuzi, unajiona kama vile umepotea. Attack on the mind, anger, hasira. Attack kwa spirit inakuwa inaonekana, attack on the spirit, spiritual irritation. Yeah, hizo zote maneno nilizitranslate but sikumbuki tena kwenye Kiswahili zinamaanisha nini. What it looks like, you snap at people, feel restless. Fatigue, attack on the mind, fatigue. Attack on the spirit, energy drain. What it looks like, you feel heavy, exhausted, unmotivated. Attack on the mind, doubt. Attack on the spirit, weakening faith. What it looks like, you question your protection, your ancestor, and yourself. Every attack on your spirit passes through your mind first, and every attack on your mind has a spiritual root. Nataka pia nichunguze hii spiritual root hii. The mind is also your first line defense. Akili ni ulinzi wako wa kwanza, yaani mstari wako wa ulinzi wa kwanza. Ila here is the good news, because the battle happen in the mind, you have the power to win it there. Kwa sababu vita vinatokea katika akili, uko na nguvu za kushinda vita kwenye akili. Weapon, silaha, how to use it. Hello?
Salama jambo. Awareness. Recognize the attacker as it comes. Awareness, utambuzi ama ufahamu au utambuzi. Nimekusalimia, how are you? This is not mine. This is a foreign thought. Weapon, authority. How to use it. Speak against it. Say, "I reject this in the name of my ancestor and my own strength." Weapon, replacement. How to use it. Replace the attacker thought with a true thought. Example, "I am not cursed, I am protected." Weapon, protection. How to use it. Visualize your mind as a fortress. Only you and your ancestor have the key. The mind is spiritual, spirit connection and simple truth. Truth meaning your mind is spiritual, meaning your thoughts are not just chemical reaction. They are energies that affect your spirit and the world around you. Your spirit is mental. Your spiritual state directly affect your thought, clarity, and peace. The war is one. Vita ni moja. You cannot separate the two. Heal the mind, heal the spirit, protect the spirit, protect the mind. Vita ni moja, hauwezi kuzitenganisha. Ponya akili, unaponya spirit. Linda spirit, linda akili. The Warrior Mindset, full version. I know the battlefield is in my mind. I know my mind is mine. No foreign thought, no fear, no attacker enter without my permission. I am the gatekeeper. I am the guide. I am the warrior. My ancestors stand with me. My spirit is protected. My mind is clear. I am untouchable. Kwa Kiswahili, ninajua vita viko akilini mwangu. Ninajua akili yangu ni yangu. Hakuna wazo la kigeni, hakuna hofu, hakuna shambulio linaloingia bila idhini yangu. Mimi ndiye mlinda mlango, mimi ndiye mlinzi, mimi ndiye shujaa. Mababu zangu wanasimama nami. Roho yangu imelindwa, akili yangu iko wazi, siwezi kuguswa.